Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Taarifa ya kusikitisha ni kwamba dada yetu amehukumiwa kulipa shilingi milioni 14 kwa kosa la kuchukua malipo ya show ambayo yalikuwa ni shilingi milioni 3 kutoka kwa Mary Musa na kushindwa kufika kwenye show hiyo usiku wa Pasaka mwaka 2017. Ilikuwa akaperform Mbagala Kijichi, ambapo inasemekana kwamba eti dada yetu Shilole akamsababishia hasara promota. Wazfa huo anatakiwa alipe ndani ya wiki moja, la sivyo mali zake zitashikiliwa, ikiwemo jumba lake, mgahawa wa Shishi Tramfudi, magari anayomiliki na vingine vingi. Hizo ndo taarifa ambazo zinasambaa sambaa. Sasa ngoja nimvutie waya ye mwenyewe Shilole, tumsikie anasemaje juu ya taarifa hizi. Shishi Shilole, Shilole, Uchebe sijui atapokea. Halo?
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Uchebe, kwema?
Kama vipi ndugu yangu?
Safi. Sasa nilikuwa namtafuta nani Shilole. Uko naye karibu?
Eh?
Nasema Shilole uko naye karibu?
Hapana, yeye anaumwa. Unajua kama anaumwa bwana.
Ah, anaumwa nini?
Ana watoto anaumwa vibaya, katibiwa toka jana.
Ah, dase poleni bwana, nimesikia kuhusiana na hii hukumu hii ya kulipa faini ya milioni 14.
Ah, basi poa.
Au mtakata rufaa? He, kimya. Uchebe. Uchebe. Uchebe wa Shilole. Du. Tusikitike jamani.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na perfectcrispin on Twitter, Instagram na Facebook.